Yukrimu hata yafahamu a'lamu anta allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lima wan-naf'a wal-intifa' wal-ifada wal-istifada. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi.
Allahumma salli alayhi.
Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim ala
Innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum 'adhaban muhina. Walladhina yu'dhuna al-mu'minina wal-mu'minati bighayri maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Leo tutajaribu kuangalia aya hizo tu aya tatu ambayo ya kwanza inaelezea kumtukuza Mtume Muhammad,
sallallahu alayhi wasallam.
lakini na kueleza malipo ya wale wanaomuudhi yeye, lakini pia malipo ya wale watakaowaudhi waumini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta dini hii, dini ya Uislamu ni dinul islahi, dini ya kutengeneza, dini ya masalih, sio dini ya vurugu, dini ya ugomvi ugomvi, dini ya mapambano, dini ya mchaka mchaka. Hakikupangwa hicho wala hakikusudiwa katika Uislamu. Dini hii kama linavyojieleza jina lake Al-Islam inatokana na neno salam. Aslama yuslimu islama, Kama sallama yusallimu taslima, salima yaslamu, jua kuswali. Kwa dini ya Kiislamu ni dini ya amani, wakitaka ndo hivyo, wasivyotaka ndo hivyo. Mtume Muhammad kusikika hasa katika hadithi sahihi akisema, almuslimu al muislamu man salima almuslimuna. Sogea huku mbele. Almuslimu, sogea huku mbele bwana. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Unataka unione Sharifu, njoo huku bwana. Karibu bwana. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Maneno ya nani?
Muhammad sallallahu alayhi.
Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muislamu ni Yule ambaye wenziwe wanasalimika kutokana na ulimi wake, hauwaudhi, hauwatukani, hauwasababishii maudhiko, maumivu, madhara. Lakini pia ni yule ambaye wenzake husalimika na chumo la mkono wake. Hii inamaanisha Muislamu hatakiwi kutumia ulimi wake na kinywa chake vibaya katika jamii. Sawa sawa. Yaani kinywa cha Muislamu wakati wote kitamke kheri, kitamke faida, kitamke maslahi, kitamke neema. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Anayemwamini Mungu kweli, basi kama anataka kusema asiseme isipokuwa kheri. Hataki na hana cha kusema, anyamaze. Hii ndiyo shiaruna, alama yetu. Wakati wote tukitamka tutamke nini? Kheri. Hatuna kheri, tufanyaje? Kaa kimya. Umefahamu Mursalina? Kwa maana hiyo, ima utakuwa unasema sana kuhusu kheri au utakaa sana kimya ili upate kheri. Mwenyezi Mungu atujalie katika hapo. Ukimwona mtu hapa mdomo haulali, haukauki, mwambie sio sifa yetu. Sifa yetu ni kutamka kheri au kunyamaza. Kwa lazima useme. Na maneno ya kweli ni fikra, maneno ya kweli ni yale yako katika moyo. Innamal kalamu la fi fuadi wa innama ju'ila al-lisanu ala al-fuadi dalila. Maneno ya kweli ni yale yako katika kifua cha mtu. Basi pendelea pia hata unataka kusema maneno yako kwa maandiko, jizoeshe. Fanya andika. Ukiandika unajipa muda wa kufikiri na kupanga kuliko kuchoropoka tu, kwa sababu sio kila mmoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa bongo la kuweza kutafakari, kuchakata na kuzalisha na kupanga. Kuna watu Mungu amewapa akili kubwa, hapo hapo anafikiri, hapo hapo anapanga, hapo hapo anachuja, hapo hapo anatamka maneno sawa. Lakini mwingine mpaka baadaye anafikiri, anapanga, anasemaje. Sawa sawa, hayo tutayasoma leo. Usije ukaudhiudhi watu bwana. Unaudhiudhi, taabu yake tutaiona ni laana, kuudhiudhi watu inshallah. Lakini tutaanza kuelezea taadhimu nabii sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tumsalie Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi
Allahumma salli alayhi.
ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Mtume Muhammad. Mbona mswali mtume sasa? Aya hii mnasaba wake ni huo, tujitahadhari na kumuudhi nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu mwenzetu daraja yake si ya kawaida. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, wa malaikatahu, na malaika wake wote, yusalluna ala nabi, wanamswalia mtukufu wa daraja. Ya ayyuhalladhina amanu, na enyi ambao wameamini, Sallu alaihi, nanyi mswalieni, wasallimu taslima, na msalimieni kwa salamu. Mwambieni assalamu alaika ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Msalimieni, mswalieni na mumsalimie. Hii inaonyesha wajibu kwanza. Nini? Wajibu wa kumswalia Mtume Muhammad. Wanachuoni wote wamepatana kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wajibu katika umri wako, wakatofautiana.
Wajib.
Wengi wamekubaliana kwamba mara moja katika umri wako upite muhula wa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usipofanya hivyo unapata dhambi. Wengine wakasema katika kila tukio, katika kikazi, katika kula, katika kulala, katika kusafiri, katika sallu alaihi wasallimu taslima.
Taslima. Allahumma salli wa sallim.
Maswahaba walimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, araaita anna Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi, ma hadha ya Rasulullah? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, dhalika min al-ilmi al-maknun, laula annakum sa'altumuni anhu ma akhbartukum bihi, fa'lamu anna Allah subhanahu wa ta'ala wakkala bi malakain, fa idha salla ahadukum alayya qala ghafara Allahu lak, fayaqulu Allah subhanahu wa ta'ala wa malaikatuhu ijaban lihadhaini almalakain amin amin. Salim Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Katika kuitia nyama haya hii na kutaka kuifahamu vizuri, maswahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, kwa sababu wao wakati wote walikuwa wakipenda faida, wakamwambia ya Rasulullah, Mtume, sisi tumeona katika Qur'an, katika suratul Ahzab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, kwamba Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia Mtume. Akasema ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, na nyinyi mlioamini mswalieni na msalimuni kwa salamu. Nini hii hatuelewi? Sallallahu alaihi wasallam akasema dhalika min al-ilmi al-maknun, hiyo ni katika ilmu ya ndani ya Allah, za ndani, kama anavyosema Jackson,
Chini ya kapeti.
ni ilmu iliyokuwa chini ya carpet. Laula annakum saaltumuni anhu, lau sio nyinyi kuniuliza na mkataka kujua maana yake, fahamu ma akhbartukum bihi, nisinge waeleza, ninge ile inna malaikatahu yusalluna ala, amenipa mimi, amewa kwa ajili malaika hao wangapi? Hata ala Muhammadin au sallallahu alayhi wasallam wa salatu ala nabi, kwa sifa lolote. Hawa malaika wawili hawa wanasema ghafara Allahu lak, Mungu akusamehe.
Wewe uliomswalia Mtume Muhammad,
Sallu ala nabi.
fayaqulu Allahu wa malaikatuhu Allahumma salli sallam. Wale malaika wanasemaje? Ghafarallahu, Mungu akusamehe. Wanamwambia nani? Yule aliyomswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anaposema Mungu subhanahu wa ta'ala na malaika wake wote wanawajibu wale amin amin. Salim Mtume Muhammad. Dhalika min al-ilm ilmakum laula annakum sa'altumuni anhu ma ukhbirtukum ma akhbartukum bi. Hii ni katika elimu ya ndani. Msingeniuliza nisingewajibu, lakini mmeniuliza na mimi haki yangu huwa mimi sio dhanini. Maana yake ni kwamba mmoja katika nyinyi akisema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim, kuna malaika wawili ambao Mungu amewaweka ni mawakili wangu katika hili, wanasema ghafarallahu lak. Yani wewe unaambiwa na malaika, Mungu afaje? Mungu na malaika wanasema amin amin. Msalie Mtume Muhammad. Mmepata hivi sasa Mungu anasema na malaika amin. Hii taadhimu nabi sallallahu alaihi wasallam.
Nyie huko mswalieni Mtume Muhammad.
Hadithi ni nyingi kuhusiana na hilo la salatu ala nabi. Ndio maana leo nikasema tutumie aya zetu tatu kutokana na hili jambo adhimu kabisa, jambo sio dogo, jambo kubwa sana. Katika fadhila za salatu ala nabi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man salla alayya wahida, mwenye kuniswalia mimi mara hii moja, sallallahu alayhi ashara, Mwenyezi Mungu anamswalia mara 10. Na umpandisha daraja 10 na umsamehe madhambi moja tu. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim, ushapata haya. Na ukimswalia mara 10, Mwenyezi Mungu anakuswalia mara ngapi? Mara 100. Ukimswalia mara 100, Mwenyezi Mungu anakuswalia mara ngapi? Ukimswalia mara 1000, umeingia peponi. Sasa mimi niwaambie kitu kimoja hivyo, mnamjua Mungu? Hizo 10 zote Mwenyezi Mungu alivyo na wewe, 10 zote za nini? Kwa wewe au mimi? Mwenyezi Mungu na jalali yake na ukubwa wake na hivyo alivyo, 10 zote za nini kwa mimi? Si moja tu inanifaa, moja tu. Mwenyezi Mungu sio kama mimi na wewe. Mwenyezi Mungu Allahu Jalla, Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira, mara 10.
Jalla jalalu.
Hii taadhimu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na ndipo pale Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam akawa akisikika akisema, innama ana rahmatun muhdat, mimi ni rehma niloletwa kutolewa hidayah, mimi ni zawadi yenu. Wewe msalie tu sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anakusalia mara 10.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
10. Ukimsalia 10, 100 unasaliwa na Mwenyezi Mungu. Nini maana ya salatu ala nabi? Kwamba Mungu anamswalia. Maana yake nini? Mwenyezi Mungu anamrehemu. Mwenyezi Mungu anamrehemu. Nini maana ya malaika kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Maana yake wanamtakia maghfira. Nini maana ya sisi kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ni kumwombea daraja zaidi. Sawa sawa. Ndio mara moja niliwahi kusikika nikasema, nikaleta matatizo kweli kweli duniani, kwamba katika ibada kubwa ya ajabu ni ibada ya Kumswalia Mtume Muhammad. Alikuwa neno langu ni maneno ya wanachuoni, maneno wanawachuoni wengi wamesema hayo. Tukiamua kutaja majina yao hapa basi itafika kesho na kesho kutwa. Lakini wamesema kwa nini? Kwa sababu tu ibada hii Mwenyezi Mungu naye amejitolea kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumsalini Mtume Muhammad. Kwa hiyo kuna maneno mengi juu ya salatu ala nabi. Almuhimu sisi tunatakiwa tumsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam sana, kama alivyosema wanachuoni, wanasema ni wajibu katika umri wako mara moja, lakini wengine wakasema katika kila kikazi chako umswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine wakafikia kusema watu wakikaa katika kikazi kisha wakaondoka baada ya kumaliza waliolikusudia hawakumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kad akhtau tariqa ila aljanna, itakuwa amekosea njia kwenda peponi.
Sallu ala rasulillah.
Lakini katika hadithi sahihi zilizothibiti, dua ya mja yoyote, dua ya mja yoyote hairufaiki na kukubalika kwa Mwenyezi Mungu maadamu yusalli ala nabi, muda wa kuwa hajamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani uanze mwanzo alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam, hii usikose, wassalatu usikose, na mwisho umemaliza rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, mwisho wa sallallahu. Ukikosa hizo rubber stamp, dua inacheza hapa hapa, haiendi. Hadithi sahihi, mwenye kuandika kisha akamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maandishi, anaendelea kupata thawabu za salatu ala nabi mpaka yale maandishi yachafuke au yafutike au kitabu kile kiungue. Tumeelewana? Linabaki swala muhimu. Ni swika gani la kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliolitamka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoulizwa na masahaba, tunamswaliaje Mtume? Ya Rasulullah, tushajua sisi vipi tukusalimie, sasa unatufundisha namna gani ya kukuswalia? Akamwambia, qulu allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta fil alamina innaka hamidu. Maneno yakafundisha nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sema hivyo, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Na sio vibaya kusema kuongeza sayyidina, sio vibaya kuongeza
Sayyidina
Wengine wanasema mbona mnaongeza nyinyi, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema sayyidina, mbona mnatia nyie sayyidina? Hapana, Mtume kana mutadhari, alikuwa mtu mwenye khushui, alikuwa hakuwa mtu mwenye kujikubwiza. Siku zote Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alimwacha Mwenyezi Mungu ampandishe, lakini yeye mwenyewe alijiweka katika hali ya kawaida. Kwa hiyo kwa namna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyo, asingeweza kuambia maswahaba semeni Allahumma salli ala sayyidina, kujisemea yeye mwenyewe. Kwa sababu ya nini? Ya khushui yake. Hakuwa ni katika wale watu kusema unanijua mimi imamu. Kuna watu wako hivyo, mimi ndo imamu bwana, wakichanganya. Wengine unijue mimi ndo IGP. Yeye siku zote akijishusha, hakuwa akijikweza. Kwa hiyo hapa asingeweza pia kusema hivyo, lakini anakuachia wewe Kama darasa tulilosema jana, jiongeze. Vipi unamkata jina huyu? Wakati yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumwambia mtoto mmoja alipomkuta yuko na baba yake siku moja anatembea. Baada ya salamu akamuuliza yule mtoto sahaba, we huyu ni nani? Akasema huyu ni babangu. Babako? Asema babangu. Basi usimwite kwa jina lake, usimwite kwa jina lake, na usimtangulie katika kila kitu, na usimtangulie maadamu ni babako, usitembee mbele yake, labda akutangulize wewe, na usimwite jina lake Alhadi. We Mursalina bin nani? Mursalina bin Uthman. Kwa hiyo ukitaka kumwita babako usimwite kwa jina lake, kwa maagizo ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usimwite Athmani, kama tunavyoona wazungu katika tamthilia zao, baba anaitwa na mwanawe kwa jina lake, Salum, na yule anasema, unasemaje? Uislamu ni dini ya adabu. Uislamu ni dini, usimwite huyu mzee kwa jina lake, mwite baba, ya abati. Tumeziona hizo zimekuja katika Qur'ani tele. Hujui hata aya moja mitume nawaita baba zao ya abati, babangu, mamangu. Mamako usimwite kwa jina lake, Zakia. Tumefikishwa hapo sasa. Mtu anamuita mamake kwa jina lake, na kama jina yenyewe ndio hayo tena, we cha usiku unamuita mamako cha usiku, mwite mama, sawa sawa. Tena tia na neno mamangu, mamangu kipenzi, sema hivyo. Sasa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa watu ambao sio mitume, anawaambia watoto wao, wale watoto wasiwaite wale na kwa majina yeye. Na kule juzi tumesoma annabiyu aula bilmu'minina, annabiyu au mmeshasahau aya ile, annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum.
أولى
Annabiyu mwenyewe Mwenyezi Mungu katika Qur'ani nzima amemuita Muhammad mara tatu tu, iliyobaki yote kamuita kwa jina majina mengine, ya ayuhal muzammil, ya ayuhal mudaththir, ya ayuhan nabiyyu, Yasin, Taha, maana majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kamuita jina Muhammad mara hizi tena, hakuna kwa ya, hakuna ya Muhammad pale, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul.
إلا رسول
Sawa, ya kwanza
محمد
kule Muhammadur Rasulullah, yani ikija Muhammad ina qualification mbele, wama Muhammadun illa pale Muhammadun Rasulullah, mara zote tatu, hakuna ewe Muhammad, ewe.
رسول
Kama unayo msafu wako niambie, na wewe unajitokeza Muhammad, Muhammad vipi? Walikuja Waarabu mabedui, wakawa wanamuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa jina lake Muhammad. Muhammad. Ilikuja aya ikuja katika suratul Hujurat, innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun. Allah Allah, wanaopita kuita nje huko kwa makelele na kukutia Muhammad, wengi wao hawana akili. Shekhe wangu alinifundisha mimi, wengi wao hawana adabu. Kwa hiyo kuongeza sayyidina sio. Ikiwa yeye aliwahi kuamrisha watu akamwambia qumu lisayidikum, qumu, msimamieni bwana wenu.
سيدي
Sasa mwingine anakubali kwa bwana, yeye akatae. Na kunaogopa nini kuitwa bwana? Kwani ndio bwana unasema bwana ile?
Sio bwana ile, bwana mtu mtukufu, mheshimiwa, bwana. Bwana. Na sisi humu watu wa humu zamani tuliwaona watu wazee wao wakiwaita bwana. Mamangu mimi leo kuniambia hajawahi kumuita babake hata siku moja baba, alimuita bwana mpaka akafa. Bwana kwa maana ile sayyidun nas. Msalini Mtume Muhammad. Kwa hiyo sema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.
Aswaliwe Mtume Muhammad.
Sema. Lakini pia ukatazu kusema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad, Allahumma salli wa sallim alayhi, kwa kurudisha dhamiri kwake, ukatazu. Na ndio maana utaona vitabu vyote hakuna mtu aliyoandika kitabu akaanza kusema alhamdulillahi rabbil alamin Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, anaanza alhamdulillah rabbil alamin, kisha wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin. Khalas, innamal a'malu wa innama likulli imri'in. Zote hizo ni namna za kumswalia Mtume Muhammad. Tafuta swigha lolote linaloonyesha hili unafaa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muislamu hashibi katika kutafuta kheri, maneno ya mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na isitoshe wanachuoni waliokuja kama binadamu kwa ajili ya binadamu wengine wakaja na mafundisho mengi tu, wakaleta masia mengi ya Mtume, yani matamko mengi ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yatumie tu. Tena wengine wakatumia muda mfupi ili wapate salatu ala nabi nyingi. Pale waliposikia ile hadithi ya Ubay bin Ka'bi alipokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi ni mwanadamu, ukthiru as-salata alaika au ukthiru alaika as-salat, mimi nakuswalia sana, mimi nakuswalia. Akatumia neno kam, fakam aj'alu laka min salati. Kam, nini maana ya kam? Nini maana ya kam Kiswahili? Ngapi? Kam ya istifahamu ile, kuna kam ngapi na kuna kam ile khabaria ya ikthar. Wajrur bikam wansib kama wajrur bikam ma kunta anhu mukhbiran muwafiran qadarihi mu'azziman taqulu kam malin afadatuhu yadi wa kam ima'in malakatu a'budi wa kam idha ji'ta biha mustafhiman fansib faqul kam kawkaban tahwi sama. Tumefundishwa madrasa zamani tu, kam ya maswali, kam ngapi. Sahaba Ubay bin Ka'b radhiyallahu ta'ala anhu wa ardahu anamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fakam aj'alu laka min salati, fakam nikuswalie mara ngapi? Mimi napenda kukuswalia sana wewe, nikuswalie mara ngapi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mashita ma utakavyo, hizo ngapi utakavyo. Yule bwana akasema arrubu, robo, robo, robo masaa mangapi? Siku ina masaa mangapi? 24. Robo ni masaa mangapi? Robo masaa 6. Akamwambia arrubu kathir wa in shi'ta au in zidta fa khair, wa in zidta fa huwa khair. Masaa 6 kuniswalia masaa ni nyingi sana, lakini ukiweza zidisha. Akasema anisfu, nusu, Masaa mangapi? 12. Akamwambia masaa 12, masaa 12 ni nyingi sana, lakini ukiweza kuzidisha ni kheri kwako. Akasema thuluth masaa 18, sita mara ngapi? Akamwambia nyingi, lakini ukizidisha fa huwa khairul lak.
Huwa khairun lak.
Akamwambia mimi nitakuswalia siku nzima, nitakuswalia siku nzima. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia idhan tukfa hammuk wa yughfaru laka dhanbu, ukifikia hapo dunia yako itakuwa safi na akhira yako itakuwa safi.
Mswalieni mwana wenu Muhammad.
Kama utaweza kutwa nzima, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina, au ile Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammadin kama sallaita ala sayyidina, kutwa nzima. Anasema vinatokea pale vitu vingapi? Viwili. Cha kwanza madhambi yako yote. Cha kwanza hamu, yani hamu, unajua tukfa, kuna hamu na ghamu kwa lugha ya Kiarabu.
Ufahamu. Fahamu.
Hamu na gha kwa ghe, ghamu. Hamu ni yale unayoyataka ambayo ni tabu wewe kuyafikia, yanaitwa nini? Hamu. Unataka nyumba, unataka watoto, unataka cheo, unataka afya njema, unataka mapesa, unataka sijui, unataka nini, vitu vya kheri vile unavyovitaka vinakufanya unakuwa, mimi ningekuwa na nyumba hapa sasa hivi ningekuwa. Zile zinaitwa nini? Humum. Zinaitwa humum, hamu. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ukifanya hivyo haya yote utayapata, na kinyume chake ghamu. Ghamu ni yale mambo matatizo uliokuwa nayo yamekuganda kuku tu, hata ukilala yanakukosesha usingizi, ulali usiku, unahesabu boriti. Ukisikia honi unajua inakuhusu wewe. Uko humu msikitini baba, umekuja kutaka hela zake wewe. Yani puruchu puruchu zote unaona. Basi kwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutwa yanakuondokea matatizo, mashakil wal masaib, lakini watughfaru laka dhambi, na dhambi zako zote zinasamehewa.
Allahumma salli ala sayyidina
Kwa hiyo hapa akasema utapata dunia, kwa maana utakuwa huna humum wala una ghumum, na akhera unakwenda huna madhambi, maana unakuwa na nini sasa? Thawabu. Mswalieni basi Mtume Muhammad. Ndio watu wakalazimiana na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu katika kila hali. Akitaka kula, bismillahir rahmanir rahim, Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wasallam, anapiga matone. Kuna wengine wakafika mbali zaidi wakasema hata haya maji ya nini? Maji. Ukiwa unakunywa maji kwa mtindo huu, unachukua glasi yako, kabla ya kunywa unasema bismillahir rahmanir rahim. Ukimeza unasema alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin. Muda ya kuwa yale maji yapo katika tumbo lako unasameheka madhambi mpaka yatoke. Tajriba. Muda ya kuwa yale maji yapo katika mwili wako unasafisha maradhi yote, sijui kichocho, homa homa, vimafua mafua, vijikorona korona. Dawa. Unakunywa vipi maji? Kabla ya kutia fundo, na unakunywa kwa utaratibu alioelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio unakunywa kwa kubugia. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kunywa maji kwa kubugia, kunywa maji kwa kusimama. Na leo madaktari wote wamekubaliana na hilo, wanaona eti wao ndio wamegundua. La, Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wasallam ndio alogundua jambo hili. Sasa unatakiwa unywe fundo fundo mara tatu, una meza mpaka ujue yameingia, sio ile kama hivi umefunga tena ya baridi. Mnakunywa maji ya baridi nyinyi. Umefunga mchana kutwa hujatia chochote, unafungua na maji ya baridi barafu, alafu unywaji wenyewe sio ule unaotaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena umesimama hivi huku umeshika bajia.
Salu ala nabi.
Ache turudini katika Uislamu. Weka basi hiyo bajia kwanza chini, weka hiyo bajia yako, achukue mtu yako. Tumsalie Mtume Muhammad. Sasa ukiwa unakunywa unywaji huo taratibu, unaanza na nini? Bismillahir Rahmanir Rahim. Kullu shay'in lam yubda bi bismillahir rahmanir rahim fa huwa abtar. Mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema chochote kinachofanywa ambacho hakijaanzwa na bismillahir rahmanir rahim, kitu hicho kimekosa baraka, kimekosa khairi, maktu anil khair. Kwa hiyo unaanza bismillahir rahmanir rahim, yakishaingia unasema alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin. Unakunywa tena, muda wa kuwa yale maji yapo katika jaufu yako, mwili wako, yanakuombea msamaha, yale maji yanakuombea mpaka yatoke kwa njia yoyote ya jasho au ya mkojo.
Salu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hadithi hiyo ya Ubay bin Ka'b, ndio sasa wanachuoni hususan asufia wakaenda mbali zaidi, wakaenda wakawa wanakimbizia kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kutwa. Hivi unaweza kupata muda kutwa mzima umekaa unamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Unaweza? Majukumu haya tuliokuwa nayo na resi hizi, lakini hawakukosa njia, wakatuwekea baadhi ya salawati ala nabi, lile swigha lake, lile swigha, unajua maana yake, lile tamko lake linaonyesha siku nzima na zaidi ya siku nzima. Anasema Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammadin adada khalqika wa ridhaa nafsika wa zinata arshika wa midada kalimatika wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Unaiona hiyo? Umeiona? Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin adada khalqika, kwa idadi ya viumbe vyako vyote tangu umeanza kuumba mpaka mwisho. Vingapi? Wa ridhaa nafsika, na kwa kiasi cha radhi za nafsi zako, nafsi yako. Wa zinata arshika, na kwa kiasi cha uzito wa arshi yako. Wa midada kalimatika, na kwa kiasi cha wingi wa maneno yako, wino wa maneno yako, wino wa maneno yako. Wa midada kalimatika, na kiasi cha wino wa maneno yako. Hivyo hapo ni siku ngapi hizo? Hebu tuhesabu wote. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad adada khalqika, adada kwa idadi ya viumbe wako, wa ridhaa nafsika, na radhi za nafsi yako, wa zinata arshika, na uzito wa midada, na kwa idadi ya wino wa maneno yako. Wewe unajua maneno ya Mungu yako mangapi? Tukiamua kuyaandika, wanachuoni wa kisufi wanakusaidia wewe uliokuwa bize, ambao huwezi kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutwa nzima, sema hiyo moja tu inakutosha. Umefahamu? Mwingine wakaleta maswigha ya salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa shida, kwa mujibu wa shida tulizokuwa nazo. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wazidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farij anna Nahnu fihi ilahi la nas'aluka radda al-qada'i bal nas'aluka lutfa fihi wa ala alihi. Nenda katika Darul Fatawa za watu chungu mzima uone wakukubali salatu ala nabi kama hiyo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad biqadri hubbika. Mwenyezi Mungu mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam biqadri hubbika, kwa kiasi cha unavyompenda. Unajua Mungu anampenda mtume namna gani? Biqadri hubbika wazidna ya Maulana hubban fi. Unaona sasa hapo na dua iko hapo, na tuzidishie Mola wetu kumpenda wewe. Bijahihi indaka, kwa nafasi yake kwako, farij anna, tuondoshe matatizo yetu. Ilahi, Mola wangu, la as'aluka raddal qada'i, sikuombi urudishe qadha, bal as'aluka lutfa fi, bali mimi nakuomba upole katika qadha yako. Msalieni Mtume Muhammad. Kana tasbih yako sema hivi. Wengine wakasema Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan qal salata abdin qallat hilatu wa rasulullahi wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin adhim fafarrij anna ma nahnu bisirri asrari bismillah. Muda utoshi tungefasiri.
Sallu ala nabi.
Wengine wakaitia katika dawa, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa afiyatil abdani wa nuril absari wa qutil arwahi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Lamhati wa nafasin bi'adad.
Unaelewa Mtume Muhammad?
Sallu ala nabi.
Mimi nakupa hii, chukua kila siku kaisome mara 111, alafu uone mambo yako akae chini.
Sallu ala nabi.
Salatu ala nabi. Mmemsalia sana mtu. Mmeona? Kaa hapa. Chukua hii. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salata abdin hairi muhtaji alladhi dhajja min sharif. Allah salam. Alhamdulillah. Karibu habibi. Huyu bwana anatoka mbali maskini kwa ajili. Asante bwana. Sharifu, Mungu akujaze kila la kheri. Chukua hii kasome mara 111, mara 111. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salata abdin hairin muhtaji alladhi dhajja min dhiqihi wa haraja waltaja ila babil karimi fafutihat lahu abwabul faraja wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Isome mara 111 kwa haja zako. Kun fayakun.
Salieni Mtume Muhammad.
Tutaiandika. Ziko nyingi, ziko tele. Na ile niliyosema juzi, sisi wengine tumeambiwa ukitaka uwe na ilmu nyingi ikunufaishe na uwanufaishe watu, basi kabla ya kusoma, kabla ya kutalii, kabla ya kufundisha, kabla hujatoa mawaidha, sema hiyo Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuri wa tudhihu lana ma ashkala hatta ifahama innaka ta'lamu wala na'lamu wa anta allamul ghuyub. Hii ukiwa darasani unataka kuchukua master, kabla hujasoma tumia hiyo. Wewe unaosoma master, unaotafuta degree, unaotafuta certificate, unaotafuta uinjinia, unaotafuta uprofesa, unaotafuta usheke, unaotafuta udaktari. Ukiingia darasani, mwalimu akiingia tu akianza kusomesha, wewe tandika tu Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wala na'lam wa anta allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Unaona zinaingia tu. Watu sasa, huyu vipi kichwa hichi sio kichwa cha kawaida, kina salatu ala nabii. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio wasilatul udhma, njia tukufu, njia kubwa ya kuendea katika mambo ya kheri. Ziko nyingi. Salatu mudharia, ya Rabbi salli ala al-mukhtari min mudhari wal anbiya wa jami'i rusuli ma dhukiru wa sallu ala al-hadi wa shi'atihi wa sahbihi man li tayyibin qad nasar. Hiyo iko mbele ndio utaiona huko.
Huko mbele imechafuka huko, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa idadi ya majani, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa idadi ya samaki, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa idadi ya viumbe, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa idadi ya malaika, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa idadi ya michanga, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa idadi ya maji, mpaka kwa idadi yako.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Yote wameyapata wapi? Hadithi ya Ubay ibn Ka'bi aliyomwendea Mtume Muhammad, inni mru'un ukthiru alayka salata fakam aj'alu laka min salati arrubu'u, akasema arrubu'u kathir wa in zita fahuwa khairun laka, an-nisf, ambaye an-nisfu kathir wa in zita fahuwa khairun laka, athuluth kathir wa in zita fahuwa khairun laka. Mpaka akasema inni aj'alu salati kullaha laka ya Rasulullah, mimi swala zangu zote nitakuwa nakuswalia wewe. Kwamba idhan tukfa hammak wa tukfa laka dhamb. Msalie Mtume Muhammad. Wanachuoni wenye kupenda kuwanufaisha watu wakaja na kitu kama hicho, ndio ikaja ile salatu naria, salatu atazi, salatu atafrijia. Ina majina mengi ambayo ina maneno hayo watu hawaitaki, yani shirki kubwa kusema salatu ala nabii hiyo. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamamu biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin biadadi kulli ma'lumin lak. Ina idadi, kuna as-sughra mara 11, al-wusta mara 40, al-kubra mara 4444. Sawa. As-sughra 11 mara, mara 11 kwa siku. Ongeza fanya mara 40. Unataka sasa kupiga, piga 4440. Nenda kajaribu. Bwana, kuna baadhi ya vitu vinaitwa at-tajriba. Nini? At-tajriba. At-tajriba. Tajriba ni vitu ambavyo kwamba ni mujarrab, vilivyojaribiwa vikaleta matokeo. Kuna hadisiyat, maanawiyat, tajribiyat. Hatuwezi kuyasema haya yote hapa, lazima tuje katika elimu yake ya kimantiki na elimu inayozungumza nini tajriba, nini maanawiyat, nini mahsusat, nini hadasiyat, handasa ni elimu. Na wenyewe Waislamu ndio walioanzisha hiyo, lakini tumefika pahala tumepigwa ghazwul fikri, ghazwu vita vya kifikra, tumeyaacha yetu tukayashika ya wengine, ikawa ni wale watu tuliokwama kwetu tushaondoka, kwa wenzetu hatujafika, tuko katikati hapa, lazima upotee. Nirudie maneno yangu, tumeacha vitu vyetu tukataka vya wenzetu. Bahati mbaya wale wenzetu, kama nilivyosema siku moja darasani hapa, wametuwekea vitu ugaga ugaga tu, sio vitu kweli. Tukatoka huku kule hatujafika, na kwetu safari tuko katikati. Mmoja katika mashehe zangu aliyewahi kuniambia, anayepotea njia ni yule ambaye kwamba nyumbani kishatoka aendako hajafika, huyu atapotea. Lakini yule ambaye kwamba hajatoka hawezi kupotea, bado yungali nyumbani. Na yule ambaye kishafika hawezi kupotea, kwa sababu kishawasili aendako. Sasa sisi wengi tupo katika tihi ya tihuna fil ardh. Unajua tihi ile waliopiga watu wa Musa alayhi salam 40 sana, miaka 40 wanakwenda wendako hawafiki. Yani nendeni pale, wakiamka asubuhi wanakwenda mwendo mrefu mpaka jua linazama, jamaa usiku ushaingia huko, tulaleni kidogo, wanapumzika. Wakiamka wako pale pale walipoanzia jana, wanakwenda tena mpaka jioni, wanafika pale pale walipofikia jana, tulaleni. Wakiamka tena, ipo katika Qur'an, yatihuna fil ardi 40 sana, wamehangaika watu miaka 40. Ndio Waislamu tuliokuwa hivi sasa, kwa Dharau vyetu na tukathamini vya wenzetu, ikawa vyetu sasa kwa kuvidharau tumetupika, na kule tunathamini hatukufika. Kwa hiyo ndio tulikuwa hatujulikani, Waislamu, Mayahudi, Manaswara, sisi hatujulikani.
Sallu ala nabi.
Nirudie, inatisha tisha kidogo. Hatujijui Mayahudi, Manaswara au Waislamu, tupapo tu. Likipigwa ziki huko tunacheza, ikipigwa ngoma huko tunakatika, ikipigwa gita hapo wewe vumbi lake sio la kawaida. Nyimbo zote tunaimba sisi. Nyimbo zote tunaimba sisi. Tarumbeta tunalicheza, goma tunatimbwilika. Vumbi lake si la kawaida. Tuna mambo yetu. Salatu nabi. Chukua faida hii, nishaisema mara nyingi. Kama uwezi zote hizo, chukua swigha la salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam unaoliweza, ambalo ni jepesi kwako, ambalo ni jepesi, mswalie mara 1440 kwa kinywa kipana natamka, mara 1440 mara
1400.
hii. Maana yake ni saa moja ina dakika ngapi? 60. Na kwa siku kuna masaa mangapi? Kwa hiyo 60 mara 24 ni 1440. Itakuwa umemswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kila dakika ya siku. Tumswalie Mtume Muhammad. Ndio idhan tukfa hammak wa tughfaru laka. Ndio maana wenzetu wazee wetu wakimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama nilivyosema, katika kila hali, akitaka kula salatu ala nabi, akitaka kulala salatu ala nabi, akifanyaje salatu ala nabi, akiteleza akianguka salatu ala nabi. Juzi nilisema hata akiteleza bu Muhammad Muhammad ndo kaanguka huyo. Akiona kitu cha kumshangaza salala, unajua salala sallallahu alayhi, sasa ikufika ndio salala ni sallallahu alayhi. Na tena kwa sababu alikuwa Wazaramu huku, ulimi kidogo pronunciation yake sio nzuri ya kwenda Kiarabu, baada ya kusema sallallahu ndio toka salala. Ndio mtu mmoja ananiambia, unajua wale Wazaramu waliulizwa, wewe kabila gani? Unatoka wapi wewe? Mzaramu akasema ana Mzaramuti, yani mimi Mhadharamuti. Kwa hiyo kufika katika Hadharamuti kutoka mimi Mzaramuti, ndio Mzaramu mpaka leo Mzaramu.
Kwa hiyo ilikuwa muhadhara.
Mhadharamuti, Hadharamia, anataka Uharabu.
Kutamka ni Sallu ala nabi.
Wazaramu wangapi? Ndio sallallahu alaihi wasallam. Anashangaa kwa kumswalia chochote. Akipata mtoto, akipata ni lazima, yani ni sunna kumfanyia nini? Hakika. Afanye hakika chukuchuku. Afanye hakika chukuchuku yake nini? Hakika ni kuchinja tu na kutoa sadaka. Yeye atachinja, atatoa sadaka na atawaita watu, piga kichwa.
Msalia Mtume Muhammad.
Rabbi salli ala Muhammad nabiyina ashrafil anam.
Mpaka leo bado.
Mpaka kesho wanaojitambua. Akioa aoe chukuchuku kabla ya kuoa. Rabbi salli ala, mfahamu? Hebu lete salatu ala nabii kidogo basi, ile haijaisha
Allahumma salli ala Muhammad.
hiyo. Mtu anaoa huyo, ya Rabbi salli alayhi wa sallim, Allahumma salli ala. Bwana harusi kakaa namna ina juba lake, anataka kuoa, anatiwa mahanja. Rihubbi sayyidina Muhammad nurul li badri. Bwana harusi anafanyaje? Anataka kwenda kuoa huyo. Wewe unafikiri ndoa hii itakosa baraka? Kwa sababu imemtaja mtu mwenye baraka kubwa. Acha kuoa chukuchuku wewe, umewekewa vitu. Unaelewa vizuri? Unaoa kwa salatu ala nabi. Allahumma salli ala Muhammad.
Ya Rabbi salli alayhi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Anaoa mtu huyo. Vizuri. Ni salatu ala, sio chochote, ni salatu ala nabii.
صلوا على النبي.
Anataka kuoa, kajenga nyumba, imekwisha nyumba kamili kabisa, Anaifungua, haifungui hivi hivi. Sasa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wan nasir al-haqqa wal hadi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabi haqqa qadrihi.
لما أغلق بالحق لا صراط المستقيم.
Haingii kibwengo nyumba hiyo wala mwizi. Umejenga nyumba kubwa ghorofa 20, unaingia tu, unaingia na wenzio pale,
الله
unaingia na mtu asikubali, atafungua na hiyo na atasoma burda au burdani. Amin tadhakuri jirani bidhi salami madhatadama anjarami muqlatin bidhi, mpaka mwisho. Amhabati rihu miti. Nyumba zikifunguliwa na maburda na hamzia na zikawa nyumba za kweli, hawafungi watu milango, wanalala. Wewe umeingia chukuchuku nyumbani, kuna mlango wa mbao topu yake, mlango wa chuma, kuna kamera, kuna lile geti sijui, na kuna Masai kakaa nje. Masai mwenyewe atakulindwa vile vile naye, na watu wanapita hapo hapo.
صلوا على النبي.
Yule Masai yule mweka naye anataka kulindwa. Watu walitawakal na Mtume Muhammad, walimtanguliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu ya ayyuhalladhina amanu
صلوا على النبي، صلوا عليه وسلموا تسليما.
rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahlil qutri untha wa dhakar, rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqin kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahdha bil khairi wa nukhfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shu'un wa aqirra bir ridha minka al-uyun, waqdi 'anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun, waghfir istur anta akram man satar, wa salatullahi taghsha al-Mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bikitabin fihi lin-nasi shifa wa 'ala al-ali al-kirami shurafa wa ala sahbil masabih al-ghurrar alina sirri wa afa mustajib da'awati. Rabbi fahimna uluma li rasulillah wa halul lana. Aya kama jana na juzi tulivyofanya baada ya darsa na dua yetu ya darsa, ndugu zetu wengi wanatufuatilia kama tulivyosema mahala mbalimbali duniani, na wengine kwa mapenzi yao na husni dhanni zao wanapenda tushirikiane nao katika dua mbalimbali. Kuna ndugu yetu yuko Uingereza, anasema mamake aumwa sana, anataka dua zetu. Lakini kuna mwingine yuko Canada, mamake aumwa sana, anataka dua zetu. Lakini kuna mwingine yeye mwenyewe hali yake si nzuri, anataka dua zetu. Kuna mwingine ana application zake zinakwenda zikirudi. Lakini kuna mmoja yuko Pemba, Ameniambia yeye kila nyumba anayokwenda kuposa anakataliwa. Kila nyumba anakwenda anaposa vizuri, mambo mazuri, mara njam akaenda kule lan tutalaba, hatakiwi. Anasema husda gani imenipata? Yuko Pemba, naye alisema mimi nimtajie jina, kisha sitolitaja jina. Lushoto naye anatakiwa. Mwingine yuko Lushoto naye anataka dua. Na mimi pia nataka dua. Na mimi pia nataka dua na mambo yangu na matalibu yangu, Mwenyezi Mungu ajalie, na wagonjwa. Basi kama kawaida yetu tusomeni zile sura zetu tatu, wal asri, liilafi na kul a'udhu birabbil falaq, inshallah. Kisha tumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumuombe Mwenyezi Mungu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadzal bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi. Salata abdin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin adhim. Fafarrij anna ma nahnu fihi bisirri asrari. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farrij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka raddal qada'i bal nas'aluka al-lutfa fihi. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim bi sirril Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Ya man yara ma fi dhamiri wa yasma'u anta al-mu'addu li kulli ma yutawaqqa'u. Ya man yurajja li shada'idi kulliha anta al-mushtaka wal mafza'u. Ya man khaza'inu rizqihi fi qawli kun umnun fa innal khaira indaka ajma'u. Ma li siwa fakri ilaika wasilatun fa bil iftiqari ilaika fakri adfa'u. Wa man alladhi ad'u wa ahtif bismihi in kana fadluka fakiri yumna'u. Hasha lijudika an tuqannita asiyan al khairu ajzal wal mawahibu awsa'u. Bidhulli qad wafaitu babaka aliman anna tadhallula inda babika yanfa'u. Waja'altu mu'tamadi alayka tawakkulan wa basattu kaffi sa'ilan atadarra'u. Fa bihaqqi man ahbabtahu wa ba'athtahu wa ajabta da'wata man bihi yastashfi'u. Faj'al lana min kulli dhiqin makhrajan waltuf bina ya man al-marji'u. Thumma as-salatu ala an-nabi wa alihi khairil khalaiqi shafi'un shafi'un. Allahumma ya sarifal mustasrifin wa ya ghiyathal mustaghithin wa ya mufarrij kurabil makrubin fatara makanana wa ta'rif halana wa la yakhfa alayka shay'un min amrina wa hasbuka min su'alina ilmuka bihalina. Allahumma ya muyassira kulla asir yassir alaina kulla asir fataysiru kulli asiri alayka yasir. Allahumma ya man la yahtaju ila albayani wa tafsir. Allahumma ya man la yahtaju ila albayani wa tafsir. Allahumma ya man la yahtaju ila albayani wa tafsir. Hajatuna ilayka ashya'un kathir wa anta alimun biha wa basir. Allahumma altuf bina fima jarat bihi almaqadir wa hawwin alaina kull asir birahmatika arhamar rahimin. Allahumma ya rabbi inna dhamannaka anfusana wa auladana wa amwalana wa ma an'amta Bihi alaina wa man ma'ana wa ma ma'ana wa man ahatat bihi shafaqatu qulubina wa judurati buyutina wa haula'i al-khaliqat ajma'in wa haula'i al-khaliqat ajma'in wa haula'i al-khaliqat ajma'in wa kullana wa lahum khaira hafidhin ya khaira mustawda'in fid dunya wal akhirah. Allahumma inna fi qabdatika haythuma kunna falahidna bi'aini inayatika haythuma kunna. Allahumma inna fi qabdatika aynama kunna falahidna bi'aini inayatika aynama kunna bi rahmatika arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.